Wewe tena unayejiita mke wa mtu, sijui saizi unatoka kudanga wapi, maskini ya Mungu.
Naambie mke mwenzangu unayemtaka kakaako.
We mtoto unalana wewe. We mtoto yani sijui hata mtoto aina gani. Yani hii ndio tabu ya kuokota wanawake ovyo. We sijui uliokotwa baa wewe. Na hiyo yote shida ya kakaangu. Kakaangu maskini kahangaika. Kaenda we kukuokota sijui baa, sijui Kinondoni makaburini.
Sasa sikiliza nikwambie, awe kaniokota baa, Kinondoni makaburini, Kinondoni msikitini, club, we haikuhusu. Kama unamtaka kakaako, mfate. Kamwambie. Sio unaninyimia nyimia tu mimi hapo unanionea donge mtoto watu ninavyopendeza, ninavyonawili mtoto wa kike. Kakaako anajua kuhudumia.
Tembea na hii kitu ambacho ukijui sasa. Huyo kakaangu unayemuona we mbwa, unayemuona mshenzi, unayemuona sijui usigeli mama, sijui usiboi baba. Sasa kwa taarifa yako, ameoa kitu kipya, new brand. Toto jeupe, toto lime, jamani, Mungu anajua kuumba. Mungu fundi. Toto limezaliwa kwa mama yake, toto linaita, toto linang'aa hivi. Ninavyokuambia kakaangu hana hata shida ya taa sasa hivi. Shuti akiingia ndani anafanya kujiona. Nenda kaone toto lilivyojaa ndani ya nyumba. Toto linapendeza. Yaani wewe kwake sijui unaingia mara 25, sijui mara ngapi, na hivyo vifagio vyako na hizo ngoko zako. Uingie hata kidogo. Upo.
Nahisi una masiala na mimi. Hivi kakaako kabisa akaoe mke mwingine mimi aniache?
Kwa taarifa yako kakaangu sasa hivi hana hata shida ya kioo.
Sio kweli. Kwa anavyonipenda achukue mke mwingine, sio kweli. Labda umemfananisha.
Sasa kama sio kweli, nenda kaone kitu kilivyoenea, kitu kimeenea, kitu kimetaradadi, kitu ngali ngali, penzi jipya mama, tia neno usutwe.
We unachoongea cha kweli ona nitania?
Utabaki hivyo hivyo na miguu yako kama fimbo za nyongeza.
Usute anaongea kweli huyo? Ngoja. Safi niambie.
Mzima kabisa?
Mimi mzima, sijui wewe.
Na nakuona mzima.
Wa afya.
Za ukewenza.
Yaani shoga, nimepata aibu.
We.
Unajua aibu ile ndogo ndogo? Ndio hii hapa.
Shoga yangu sababu sichokijua. Hiyo ndoa shoga yangu feki.
We.
Ndoa feki shoga yangu. Wamepanga huyo mumeo na dada yake shida. Lengo kurushe roho shoga yangu uondoke.
We, maneno umeyasikia wapi?
Sasa tupo dunia ngapi? Mtaa mzima watu wanajua. Ulibaki wewe tu na kwa sababu unapenda kujifungia fungia ndani ndio maana mimi nikamwambia bora nije hapa nikupeweza habari maana wewe umepoa balaa.
Kweli kwa hili imenipita.
Ndani nimekupita kweli?
Uhakika?
Sasa mimi nazitolea wapi?
So mimi naenda kufanya fujo huko alafu mambo yenyewe ni ya kweli.
Wewe unabidi ukaze. Yaani kitu kidogo tu tayari lako ishaisha. Unabidi ukaze, yani ukaze shogangu, ukaze upambanie ndoa.
Kwanza picha linaanza naenda kwa dada yake. Nitafanya fujo, nitamchamba yule anayejifanya shida shida yule atanitambua.
Shogangu mimi na wewe. Yaani ukienda kumfuata dada yake, mimi nyuma.
Ndio ninapokukubali shoga.
Yaani nyuma kabisa. Nyuma shoga yangu. Maana dada
Na tusimuache. Kwa nini kafanya vitu kama hivi?
Wewe maifu anagubu shoga yangu. Maifu unajua anagubu.
Mimi ndio maana nilikuwa namwambia yule ndoa yangu alikuwa anaitaka. Mimi nilikuwa nasema yule ndoa yangu anaitaka. Kila siku naongea hilo swala. Leo nimejionea mwenyewe.
Mimi kama ndio hivyo nishakuletea ujumbe. Habari ndio hii.
Shoga yangu nashukuru leo hapa palaliki. Huko huko.
Shoga yangu nenda huko kalivurumai huko huko nakwambia ni mbivu mbichi pale kusitoke.
Kwanza ninavyokaa hapa naona kama vile nachelewa. Shoga yangu basi twende.
Bado tukuta maana mama mtu mzima wewe huna hata aibu.
Usiyekuwa na hayo usiyejua vibaya unatatalika kaka kuku mwenye kideli. Ndio nini kumtafutia mke kakako?
Nyie walivigego, nisikilizeni kwa makini. Tena we mshenzi ukome. Mtoto mdogo hata ubobo wa shingo huja kutoka, unakuja unanipandia mimi.
Mtoto ule mzao sababu mwenzio upo.
Kabisa.
Kabisa. Wewe vipi we mama wewe?
Na we kahaba. Wewe ndoa yako silikushinda mwenyewe.
Eti ndoa inakushinda mwenyewe. Ndoa imenishinda au umemtaka kakako umemchukua? Sema ukweli, ulikuwa unamtaka kakako. Sasa ninachokuambia, wewe unajitia shida, tabu ipo mlangoni kwako. Njoo upambane nayo.
Umtaka kakako wewe, sio bure.
Kwa hiyo mkajikusanya huko, mkajikuta eti twende twende. Kwa hiyo mnatakaje yani?
Sasa wewe unajikuta shida, sisi ndo tabu. Hatuogopi kitu, hatuogopi bibi wala mende.
Hivi nyinyi mnanijua vizuri nyinyi?
Wewe
Toka kama hii shida.
Mwangalie kwanza.
Toka usionyeshe.
Huyu mama huyu asingeingia ndani, asingeingia ndani huyu.
Mwanamke usiokuwa na haya wewe.
Nyie mnafikiri mimi siogopi?
Kama unatoka, kama utaogopi fungua.
Tungekutana kuzunguka mwangalie kwanza.
Fungua utoke nje, mimi nataka leo tuonyeshane mimi na wewe.
Fungua, fungua, fungua mlango, fungua kama wewe mwanamke
Fungua.
Njooni mmoja mmoja.
kweli. Ah, mmoja mmoja. Bado hujasema.
Mi bato naliogopa, kwani siogopi bato?
Shoga yangu, huyu hajaelewa, huyu mama hajaelewa.
Una haya wewe na una bahati. Yaani tungemuonyesha leo.
Huyu kwanza unkamata ile shingo, unkamata ile shingo shoga yangu mdoto uko kwako, unkamata ile shingo kwanza.
Na naye mimi huyu.
Nendeni huko.
Sasa hapo nimemvuta huko.
Wewe usitujibu, unatibu upo ndani.
Hao. Hao vikojozi.
Wewe unajibu kitu gani? Toka nje.
Unatibu upo ndani.
Usiokuwa na haya wewe.
Sitoki. Njooni mmoja mmoja kwa wakati wenu.
Una haya kabisa mwanamke wewe. Twende. Ila wewe, yaani popote tunapokukuta mimi na wewe.
Yaani Mungu na tena yani ukinivuta ukitaka mimi ndo kazi unayo.
Nendeni huko.
Mwangalie.
Hao vikojozi hao. Nendeni huko, kwani mimi siwaogopi mnafikiri? Nyie kuweza mtu mmoja kwa wawili hii.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa vipi mwenzangu? Mbona umelala hapa?
Wewe umenitaja mimi wewe?
Kwani hujasikia au? Basi mume wangu au?
Wewe. Mimi sio mume wako. Narudia tena, mimi sio mume wako. Na usirudie tena kuniita mimi mume wako. Mimi sio mume wako.
Jamani, kimekupata nini kwani mpaka uniambie mimi maneno hayo?
Kwani wewe hujui? Eh? Wewe hujui kama hii ndoa ni feki? Eh? Nisikilize, mimi nina mke wangu na nampenda mke wangu.
Mimi naye ni mkeo na utanipenda.
Wewe unasema nini wewe?
Nasema nilichokiongea.
Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Hii ndoa feki, ni ndoa ambayo ipo katika mipango.
Ndoa feki tunafika hadi hatua ya kusaini.
Wewe Muzi, nisikilize, mimi sina mke anayefanania na wewe. Mimi nina mke wangu na ninampenda. Narudia tena, nina mke wangu na ninampenda.
Jamani. Hivyo kichaa eh?
Sasa siku nyingine nikusikie unarudia maneno yako. Sijui mume wangu, mume wako, koma! Mimi sio mume wako. Mbavu mkubwa.
Siwezi kukoma na kuambia wewe ni mume wangu.
Una hamu sana na ndoa eh? Nakuuliza, una hamu sana na ndoa? Ndoa utaiweza wewe? Mbavu.
Kakaangu. Mimi tena wakuniuliza wapi?
Yaani nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi niko hapa nakuja nyumbani. Nakuja kwako ya.
Mimi naenda zangu huko kudaidai madeni yangu. Unajua tena shida.
Ah, sawa. Kwanza imekuwa jambo zuri tumekutana. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuja huko kwako. Yule mwanamke mlioniozesha kwa madai yenu kwamba ndoa yetu sisi ni ndoa feki. Yule mwanamke akaamka asubuhi anasema kwamba ile ndoa haitambui. Yeye anachojua yeye kaolewa na hakuna ndoa feki.
Sasa kakaangu unajua kuna muda unaniaibisha. Kakaangu mwili mkubwa, kakaangu umepanda. Yaani unajua kuna muda mpaka nahisi kama mzee alisingiziwa. Sasa wewe umeshindwa kumtoa yule mtu mfupi, kakaangu anakushindwaje wewe? Umeshindwa kumsukuma tu yule.
Sasa dada, ndo maneno gani? Eh? Hivi kwa mfano mimi nikimpiga yule sasa napiga hela yangu. Eh? Hivi nyinyi hamjui kama sasa hivi nyinyi wanawake nyinyi mna nguvu. Ah, nimempiga nimemuumiza. Sijaenda jela mimi. Ah, mimi ndo maana kuna muda hata namkumbuka hata mke wangu ya. Kila naye mimi.
Sasa kama mtu hujalala naye kwa nini akushindwe? Unamfukuza tu. Haya unasema umemkumbuka mke wako. Kwa hiyo ushakumbuka yale mateso na manyanyaso. Umekumbuka saizi tena kuosha vyombo, kufagia uwanja, majirani wanakuangalia. Mbona unatia aibu kakaangu?
Bana nisikilize bana.
Mimi yule siwezi kumfukuza kwa sababu mimi sijamleta mimi. Sawa? Nyinyi ndio mmemleta. Eh? Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa mkamfukuze mkamtoe mwanamke mwenzenu. Mimi sitaki kesi mimi. Nitakuja kumpiga banzi niue niende jela. Sitaki.
Mimi si ndio nimelikoroga. Acha nilie. We nenda kwenye mizunguko yako, lakini nakuahidi jioni pale utakuta jibu lako.
Sawa, mimi ndio hivyo. Mimi nikirudi sitaki kukuta, mimi nitafuta matatizo. Nyinyi ndio mtafuta matatizo tu. Yaani bora hata mke wangu yani.
We nao umezidi upole sana bwana. Kila siku wewe tu.